Leo ni siku ya kufungua zawadi inayofahamika kwa kimombo kama Boxing Day, ambapo kwa miaka mingi umekuwa utamaduni kwa mataifa ya Magharibi kuitumia kufungua zawadi walizopokea wakati wa siku kuu ya Christmas. Siku hii haipati heshima ya kiwango kikubwa hapa nchini Tanzania, licha ya kwamba baadhi ya wakazi tuliozungumza nao jijini Dar es Salaam wanasema hiyo ni siku maalum ya kuwafariji wagonjwa wanaopata matibabu kwenye hospitali na hata wafungwa waliopo magerezani.
Naifahamu hiyo Boxing Day kama ni baada ya Christmas tarehe 26. Sasa hiyo tarehe 26 kwa sisi waumini tunakutanika kanisani, tunapeleka zawadi kwa ajili ya mtoto. Tunaweka chini ya mti wa Christmas. Zawadi yoyote ile ambayo kama ni pesa, ni nguo za mtoto, yoyote utakayopata unaipeleka pale. Na kwa nyumbani tunakutanika sasa, marafiki tunakutana pamoja, ndio siku ya kusameheana kama mlikosana na mtu, ili tusivuke mwaka tukiwa na dukuduku ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo tunasafisha kabisa hiyo siku ya Boxing Day.
Ni mila hizi za kimagharibi hasa, sababu Yesu alivyozaliwa, kuna watu wengine, baadhi ya watu labda kwa sababu ya sababu moja au nyingine hawajaweza kushiriki vizuri katika sikukuu, yani kwa maana ya afya na vitu vinavyofanana hivyo, labda mtu mgonjwa hivi au mtu kafungwa na vitu kama hivyo, wale ndio ambao inawahusu zaidi. Lakini sasa watu wanaiambatanisha vile vile na watu wazima. Sasa hivi wanaambatanisha watu wazima, mtu labda mimi nimesherehekea vizuri tu bila tatizo lolote, lakini napewa tena kifurushi nifungue, wanaweza nikapewa viatu na vitu kama hivyo. Lakini mara nyingi ilikuwa ni kwa wale wahitaji hasa wenye matatizo kama wagonjwa, watu ambao wafungwa na vitu kama hivyo.
Nako visiwani Zanzibar, siku ya kufungua zawadi inayotambulika kwa kimombo kama Boxing Day haina umaarufu mkubwa kutokana na wakazi wengi kutokana na kutokuwa na uelewa mdogo wa jamii hiyo, imekuwa ni siku isiyobeba maudhui yanayotakiwa. Naima Haji amezungumza na baadhi ya wananchi kutaka kufahamu kama wanauelewa juu ya siku hii ya Boxing Day.
Leo ni siku ya Boxing Day ambapo waumini wa dini ya Kikristo huitumia siku hii kwa ajili ya kupeana zawadi. Na kwa hapa visiwani Zanzibar, wananchi walio wengi wameonekana kutokuwa na mwamko wa kupeana zawadi licha ya dini zote kuendelea kuwashajihisha waumini wao kutoa zawadi kwa siku zote.
Ni wengi wao waliokuwa maskini, inakuwa ni issue kabisa. Hata ukienda ukimuuliza Boxing Day hawezi akakwambia kitu gani, kwa sababu uwezo huo hana na utamaduni huo pia haupo kwetu sisi. Kwa hiyo sometimes jamii chache inojua nini maana Boxing Day.
Kutoa zawadi, zawadi yoyote kwa mtu yoyote unayempendaye, aidha wazazi wako, watoto wako. Kama mimi binafsi actually huwa napenda kuwafanyia surprise watoto wangu bila wao kujua, wakifika nyumbani ndo wanafungua zile zawadi zao.
Kwa upande huu wa Zanzibar limekuwa lina mwamko mdogo sana, inawezekana kutokana labda na uelewa wa watu wenyewe, kwa sababu Boxing Day haihusiani kusema labda umpe mtu zawadi ambaye labda yuko katika dini yako tu, unaweza ukampa mtu yoyote yule. Lakini sema kutokana na sisi wenyewe tumekuwa hatuna utamaduni huo wa kupeana zawadi sana, ndio maana kwetu imekuwa kama si kitu ambacho kina mwamko mkubwa sana.
Ikiwa waumini wa dini ya Kikristo wanasherehekea siku hii ya Boxing Day, lakini ndani ya visiwa vya Zanzibar hali imeonekana kuwa shwari tofauti na maeneo mengine. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.